Tupo na mchungaji Hananja. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwema.
Safi sana.
Hii tunaiita Injili Burudani. Kwa nini ilikuja Injili Burudani?
Hatuhitaji kugombana, watu wamekuja kwa hiari yao, wana mizigo moyoni. Ujue wakati mwingine bwana, malezi. Unamwangalia mchungaji amelelewa vipi? Kama nyumbani amelelewa na wazazi wakali wakali, ndio anajua ndio maisha. Mimi nimelelewa na mchungaji Philemon Delem marehemu. Sikuwahi kuona akinitukana wala akinipiga. Amenielekeza vizuri, ndio maana leo niko kwenye nyumba za ibada. Ndio maana leo mtumishi ujue. Ndio maana mtu mwingine ukimwambia Mungu Baba, kama baba yake mkali, anaona Mungu kama baba yake mkorofi. Nataka umwambie Mungu muumbaji. Kwa hiyo malezi. Sisi tunataka kuzungumza kwa amani. Paulo anaandika kwenye Waefeso sura ya 6, anasema na injili ya amani. Na moyo wenye furaha huchangamsha uso. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Watu wengi wamezeeka, moyo hauna furaha. Na sisi tunatakiwa tuwaletee watu furaha. Mungu anazungumza kwa furaha, kwa amani. Kuna mahali pa kukemea, kuna mahali pa amani. Sasa wakati wote wananikemea, nimekuletea na hela, unanipuna hela yangu afu unanitukana, unanikemea, una akili wewe? Kwa hiyo mimi nafikiri anaandika kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa njema. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari, sura ya 8 mstari wa 15, Suleiman tajiri. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15, Mfalme Suleiman tajiri, lakini anaitaka furaha. Anaandika, kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Daudi tajiri anaandika kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako. Ameokoka lakini hana furaha, anahitaji furaha. Anaiandika vizuri kabisa, mtumikieni Bwana kwa furaha. Daudi kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 2, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Hatuhitaji kufokea watu kwa ajili ya matatizo ya malezi. Hawa watu wamekuja kwa furaha. Tuambie Mungu mwenye furaha, Mungu anayewapenda, anazungumza kwa amani. Hawa watu wanaofoka wangepewa nafasi ya Mungu asingebaki mtu. Yaani kama wao wangepewa nafasi ya Mungu wangetuua. Hapo tu hawana nafasi ya Mungu anatutukana. Huyo komedi huyo matusi ujue. Komedian huyo. Komedian kazi ya maana ujue. Injili itapelekwa kwa namna yoyote ile. Maana anaandika injili hata kwa fitina itahubiriwa. Nini kwa comedian? Kwa fitina. Biblia imeruhusu ihubiriwe. Kwa hiyo mimi sioni shida, injili ya furaha ndio inavyotakiwa. Na vijana wanataka injili ya furaha. Waambiwe dhambi zao lakini kwa amani. Waambiwe dhambi zao kwa lugha inayoeleweka, sio ya matusi. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, wala msiache kukusanyika pamoja. Waebrania 10:25, kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane. Tafsiri nyepesi. Tafsiri bora pale inasema bali mtiane moyo kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Sasa kwenye makusanyiko ukiwatukana watu ndio unawatia moyo. Kuwatia moyo unazungumza na mtu kwa amani. Unamtia moyo mtu kwa amani, songa mbele, yupo Mungu, simama twende. Sio kwamba umeshindwa, safari bado ipo. Ndio maana inaleta injili burudani, injili ya furaha. Mtu atiwe moyo, aambiwe kwa furaha, yuko Mungu wa furaha, muone Mungu wa furaha anayempenda bado. Pamoja na kutenda dhambi bado Mungu anamkaribisha kwa furaha. Ndio maana Yesu alitangaza, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ingekuwa leo wangefukuzwa hao. Hey. Yesu anasema ninyi mnaokuja na mizigo ya dhambi, ninyi mnaosumbuka na dunia, mimi nitawapumzisha. Hasemi nitawakemea, njooni niwatue mizigo mpumzike. Kwa hiyo tunahitaji injili ya furaha, lakini huko tunazungumza neno la Mungu la kweli. Mtu atubu dhambi basi. Hatuhitaji ukali kufokea. Unamfokea nani? Mungu mwenyewe ameniacha nipo, wewe unanifokea? Angenifokea Mungu juu.
Tuko na Sober House kwa sasa pia, ambapo ni lengo ni kuweza kuendelea kuisaidia jamii ambayo imetuzunguka. Wazo lilitoka wapi la kutengeneza Sober House kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana?
Kuwaweka mahali pamoja ili wapate mafundisho ya pamoja. Nilikuwa naishi naye mmoja mmoja hapa nyumbani na kuwa tabu. Kwa Sober House ni lengo la kupata mafundisho ya pamoja ya kuondoka kwenye uraibu, kuondoka kwenye arosto hiyo, ili watu wawe watu sahihi. Pale wanapokusanyika pamoja kuna nafasi ya kuwafundisha kwa pamoja, kuna nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja. Na mimi natamani soba yangu iwe kama vile ajira, watu wafanye kazi, wajitume kwenye kazi. Ukiwaweka tu kama kuku wa kisasa unatengeneza watu wavivu, wafanye kazi. Ndio maana nimepata ekari 10 kule Ngeta Station, najenga huko, watu wakinisaidia nimalize. Kila siku hapa wanaletwa, hata kesho ataletwa. Leo ilikuwa aletwe hapa, wanaletwa mmoja mmoja, wawili kila siku.
Nawapeleka kwenye soba nyingine za marafiki zangu, lakini nataka nimalizie ile bado finishing tu madirisha kuwezeka juu. Nikimaliza ile nikianzisha kule soba naanzisha vitu vingi vya kufanya. Akikaa kule miaka 3 akirudi bonge la fundi. Kama fundi cherehani unamnunulia cherehani, kama fundi seremala ananunulia vifaa vya kufanya kazi, anafuatiliwa, maisha yasonge mbele. Inawezekana katika nchi hii Tanzania bila dawa kulevya inawezekana, wote tukishirikiana.
Kuna baadhi ambao tayari wameshapata majawabu.
Tayari wengi tu ninao rafiki yangu kina wengi. Na mtu akitaka kushuhudia siku moja nitawaalika hapa wale wote waliopata jawabu ya maisha yao waje hapa mje muwaone. Tuje tuchome nyama hapa tule tumtukuze Mungu anayeweza. Kwamba wote tukiamua inawezekana. Tusiwaache hao. Tukiwaacha wanakaa na watoto wetu. Hatupo salama na sisi. Ndio maana wakati mwingine wanaturudia kutukata mapanga, tumewatelekeza. Lakini tusonge nao mbele, inawezekana. Mwenzetu ameingia kwenye shimo, tumpe kamba atoke kwenye shimo. Sisi ambao hatujaingia shimoni. Na tumeumbwa kwa ajili ya wengine, hatukuumbwa kusaidiwa, tumeumbwa kusaidia. Yoyote aliye mbele yetu anahitaji msaada, tumsaidie. Nguvu yoyote ulionao, uwezo wote ulionao ni kwa ajili ya mwingine. Anaandika kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hajajipendeza mwenyewe. Kitu chochote ambacho tunacho kwa ajili ya mwingine. Yoyote mwenye matatizo tumsaidie kutoka kwenye shida alionayo. Shida za watu ndio ajira yenyewe. Sema Tanzania hakuna ajira, matatizo ya watu ndio ajira. Mimi nimejulikana kwa ajili ya dawa za kulevya hizo.
Kabla hatujaja huku kanisani kwa ajili ya kuweza kuwatumikia wananchi, kwa ajili ya kuweza kuwatumikia raia na kuwasaidia matatizo yao ambayo wanayo kwa kuwaombea, kuna baadhi ya nchi ambazo umezunguka, baadaye ukaja ukahamia huko kwenye Injili. Ni ugumu gani ambao ulikutana nao first time unaanza hili jambo?
Huku kwenye mambo ya Injili wakati mwingine unaona watu wanaosema Injili wakati mwingine imeshindwa, hakuna badiliko watu, asilimia kubwa hakuna badiliko. Ni msisimko, sio imani. Watu wanasisimka, ndio maana anaandika kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 8, je, akija mwanadamu duniani ataiona imani? Jambo la kwanza hilo, kwamba watu hawakuna maelewano wakati mwingine, hata wakiwa ndani ya kanisa kuna magomvi, kuna roho ile ile, mwanadamu ni yule yule ujue. Anahitaji msaada kweli. Kuna magomvi, kuna ukabila, utaona vitu vya kushangaza sana. Kuna chuki bado zimo kwenye baadhi ya watu, sio wote. Kuna watu wako vizuri sana na Mungu, lakini hali hizo zipo. Mwanadamu ni yule yule, na habari ya kwenda mbinguni kumbe ni ya mtu huyu mmoja. Anaandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 15, anasema hatupokea roho ya utumwa iletao uoga, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kuna mahali mimi nilifanya kazi wakanifanyia fitina ya kunifukuza, ndio wamenibariki. Nataka nirudi nikawashukuru. Na niliondoka bila yani, bila kuaga, nikajiondokea. Akiumbe wale walipofanya vile walikuwa wananifanyia mabaya. Wameniwazia mabaya, Bwana ameniwazia mema. Nitarudi siku moja nikawashukuru. Na usikasirike ubaya wa mtu. Anaandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Mithali 16:4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Watu unaweza kushangaa, watu wanaita ugomvi kwenye kanisa. Kanisa ni mahali pa ugomvi kweli? Yaani hospitali unaweza ukaanzisha ugomvi. Kanisa ni hospitali ujue. Yaani mgonjwa kweli mahututi anaanzisha ugomvi. Ukiona hivyo watu wao wamepona hao. Kanisani kuna ugomvi kabisa, watu wanaandamana, wamtaki mtu, watu wanagombana kanisani. Nilishangaa mnaonana mara moja kwa wiki masaa 2 tu mnagombana. Je, huyu mtu na mke wake nyumbani mumeo ataishije kweli? Mkiona mtu anagombana kanisani ameharibikiwa ujue, hata nyumbani kwake hakueleweki. Hicho ndio kitu kilinishangaza hicho. Ugomvi kwenye makanisa, chuki baadhi ya makanisa, ukabila, makundi makundi. Na hii kitu kilinishangaza sasa, mimi sikujua hiyo ujue. Mimi nilipokimbilia huko nikatoka kwenye madini, kwenye mambo ya ujambazi, tumetoka kwenye mambo mengi ujue. Nikaja huko nikafikiri huko sehemu salama kabisa. Yesu alisema nimekuja kuwasha moto ujue. Yaani huku bwana wetu, na usipende kuwa kiongozi kwenye makanisa. Sali ondoka, utakuwa salama sana. Lakini ukiwa kiongozi unaweza ukaacha kanisa. Sio mchezo. Kuna mambo huku yale tunayozungumza wakati mwingine sio watu wote, baadhi. Watu wasikasirike. Kwa sababu ili game nilikuwemo kwenye ile game, kwa hiyo nalizungumza game nalolijua. Ndio maana nikajiuzuru bado miaka 5 mbele. Sasa Hananja umekimbia? Hata Yesu alikimbia. Angebaki pale pale angeuawa.
Alikimbilia Misri na mamake. Sasa mimi mwana wa Mungu nabaki hapa, ungechinja. Kuna wakati wa kukimbia, ndio maana Mungu ameweka hii tairi za kukimbia miguu. Mimi nilikuwa naishi na vijana wa dawa za kulevya. Nahubiri pale mbele. Wanasema mtu yuko kanisani humo, wanasema yule anavuta pia. Hawezi kukaa na watu kama hao bila yeye kuvuta. Yuko kanisani humo ujue. Hiyo ndio vitu vya kushangaza ujue. Yaani yeye mwanawe yuko salama ndio anaringa hivyo. Anaona anakaa na watoto wengine ambao wanapita kwenye changamoto, ananidharau. Hajui kama hilo janga linaweza kumkuta mwanawe. Lakini hana hofu ya Mungu. Wale watu wanainama chini wanamtukana yule mchungaji aliye mbele pale. Wanakutukana huku wako ibadani humo. Nikaona sasa huku sina mtu anakwenda kwenye singeli kweli. Maana huko wanaweza kuliko huku wakati mwingine, yaani unashangaa hicho kitu kitanishangaza maisha yote. Lakini watu ndio wale wale ujue. Wale wale waliomuua Yesu huwezi kushangaa sana. Lakini mwanzoni nilipokuwa bado mchanga nilishangaa. Na hiyo kwa watu wachanga wanashangaa sana. Lakini baadaye nikajua mwanadamu ndio yule yule. Kama kina Yuda walijipenyeza wakamuuza Yesu, akina wajukuu zao wapo. Vitukuu vya kina Yuda wapo. Hicho ulichoniuliza ndio kimenishangaza sana. Kwamba kuna magomvi, kuna chuki, kuna mambo ya ovyo ovyo mengi tu. Yaani kuna ukabila, kuna makundi makundi, huwezi kuamini ujue. Yaani kama hujaingia huwezi kuamini.
Kanisani?
Huwezi kuamini. Mimi
Pastor, kwa kumalizia, ikiwa tunamalizia, tugusie hili pia. Ni dhambi kwa kiongozi wa dini kujihusisha na masuala ya siasa?
Siasa ndio maisha yote, ila kama hatukani mtu. Kujihusisha na maana anaishi kwenye dunia hii. Hata wakati wa kuzaliwa kwa Yesu mwanasiasa ndiye aliyetangaza Kaisari Augusto, Kaisari kama rais ujue. Serikali na mambo ya dini mara nyingi ni watu wanaoshirikiana huyu. Dini, serikali ina nafasi juu ya mambo ya dini. Mtu mwingine hawezi kuelewa hiyo. Pakiwepo amani kwenye nchi, injili inahubiriwa vizuri. Pakiwepo vita, hakuna. Serikali ikitengeneza amani, inatengeneza Mungu anaiweka serikali ya dunia ikifanya mema, anaenda mbinguni. Maana serikali inawekwa na Mungu. Ikifanya vizuri kwenye mambo ya siasa, ikatenda haki, huyo rais anaenda mbinguni huyo. Tayari anamtumikia Mungu. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Atengeneze miundombinu mizuri, tuhubiri injili. Hapa tunahubiri injili kwa sababu kuna amani. Hata kama watu wanasema sio amani, kuna utulivu, sawa. Huo utulivu unatunzwa na serikali. Ndio maana tunahubiri injili. Mahali penye vita hakuna injili. Serikali inahitajika sana, siasa inahitajika sana, siasa bora. Haki itendeke, watu wahubiri injili. Kwa hiyo kuna ushirikiano. Ila kiongozi wa dini asielemee chama, serikali asiegemee chama kimoja, awe upande wa serikali, kwamba aishauri serikali, aiombee serikali, itende haki, itende mema, tusonge mbele. Lakini yeye kujifanya kwenye chama kimoja, hiyo inakuwa shida. Mimi nashughulikia watu wote. Nikishughulikia watu wote, watu wote ni wa kwangu. Kwenye kanisa langu wanaingia watu wa vyama mbalimbali. Mimi nitakie mema nchi hii. Chama kinachotawala kama kinafanya vizuri, tunakitakia mema pia, tunakiombea.
Tutegemee kumuona siku moja Pastor Hananja anaingia kwenye kugombea nafasi fulani?
Wala hakuna shida. Kina Yeremia walikuwa wanyweshaji wa mfalme. Kama unatenda haki hakuna shida. Kina Yeremia, Biblia inasema alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Watu wengi kwenye injili kwa walihusika na mambo ya kusema na wafalme na viongozi wa nchi. Hatuna uadui. Hatujengi uadui, tunazungumza kwa amani. Wote tunaijenga nchi yetu mama Tanzania. Tukiibomoa hii hakuna anayekuwa salama. Kwa hiyo viongozi wa dini wamewekwa kuiambia wakati mwingine serikali kama kuna mapungufu wanasema nao, lakini kwa adabu. Lugha iwe ya adabu, injili ya amani, sio ya ugomvi na matusi. Wewe mwenyewe ukitukanwa upati amani. Sasa unatukanaje wengine? Lile usitaka kutendewa usitendee wengine. Watu wengi ni matusi tu, ni unabii wa kufa viongozi tu basi. Yeye anaona wanakufa. Hakuna hata siku moja anaona wako hai. Hakuwatakia mema. Tuzungumze nao kwa amani. Na mimi wakisema siku moja wanakuwa mkuu wa wilaya huku mchungaji, wala hakuna shida. Wachungaji wengi watakuwa wafanye kazi, ndio maana wasingeuza hayo mafuta. Wafanye kazi na huko wanafanya injili, ndio Ulaya ilivyo. Wafanye kazi na huko wanafanya injili kama huduma. Injili sio ajira. Injili ni huduma. Huduma juu ya roho za watu ambao hakuna shule mtu ameamka tu asubuhi anasema oh hallelujah, glory to God. Oh, Bwana amenionyesha, nafukia. Vimbunga hao bwana wanabeba Biblia hao. Wana kimstari kimoja na Kiingereza kidogo, glory to God. Anazungumza nao pale Waswahili tupu wagonga mawe. Lakini anasema Kiingereza sana ujue. Basi mbwembwe za Kiingereza tu bonge la nabii. Hawa hawakuelewi, watakao gombane na serikali. No. Hatupo kugombana na watu, tupo kuwaelekeza watu. Mimi ni baba, siwezi kugombana na familia kila wakati.
Kuna wakati wa kusema hapa sio sawa, tendeni haki. Kuna wakati wa kutoa maelekezo. Maelezo ndio inavyotakiwa. Kuna wakati wa kuambia hapa mrekebishe. Ndio kazi yangu. Na nikipata nafasi ni vizuri. Na unajua huwezi kuwa huku chini kabisa ukamwona kiongozi wa nchi mpaka upande nafasi. Tunatamani viongozi wetu wa imani wapande nafasi. Huwezi kwenda bungeni, utapita miaka yote, utaingia kamwe, utaonyesha vidole mpaka upate nafasi ya kuingia pale. Huwezi kwenda kumuona kiongozi wa nchi uko chini huko na kanisa chako cha maboksi. Mpaka upate nafasi. Ukipata nafasi yote unamshukuru Mungu. Kuna watu wenye matusi. Kwa hiyo tunasema kanisa ni matusi. No, tunahangaika na mtu hapa. Siasa ilikuwa na maana ya kuendesha maisha. Ni mfumo wa kuendesha maisha kwa mwanadamu. Kwa hiyo naweza nikaingia huko kama inatokea, japokuwa si wazi hiyo kwa sasa. Na umri huu mimi tayari chuma chakavu, raia wa nchi mbili hapa. Naweza kupoteza CV yote. Mimi kazi yangu sasa hizi ni ushauri. Ndio maana nilistaafu, mchungaji anasinzia madhabahuni mpaka unauliza tulianzia wapi? Kwa nini? Mimi nataka niwe kijana, kazi hizi nataka vijana wenye nguvu. Vijana wanaweza kwa akili yao bado iko sawa sawa. Mimi hapa wakati vitu vingine naanza kusahau. Nikikaa hapa na ukiona mzee asinzie, huyo sio mzee. Huyo msikule. Mzee anasinzia kila wakati. Hayo ndio maisha ya uzee. Sasa hizi mimi hapa kazi yangu ushauri tu. Lakini siwezi kupambana mpaka nipate nafasi nilazimishe. No, mimi mzee. Mungu atubariki sana. Ibariki nchi hii. Na sisi tunawaombea hizo mambo ya siasa, serikali wafanye haki, watangaze amani. Hakuna amani pasipo haki. Haki ikitendeka amani inapatikana. Na ninashukuru haki inatendeka hatua kwa hatua, taratibu. Atukuzwe Mungu, tunapata kuhubiri injili kwa sababu kuna amani. Hata watu wanasema hakuna amani, kuna utulivu. Huu utulivu unatosha kuhubiri injili. Tunatamba kwenye media huko. Risasi ingelia hapa, utahubiri wapi injili? Wanapiga kwenye domo lako huko risasi, kuna injili. Watu wanakimbia huko. Risasi ilie, utasema kwenye media utukane watu. Tuna watu tunatukana huko, kuna amani ujue. Chuma ikilia chuma wewe, na sisi hatujazoea chuma. Tuna mchezo mabomu ya Gongo la Mboto watu walitubu wenyewe barabarani. Hakuna mtu aliongozwa sala ya toba wenyewe. Watu walikanyaga, mimi nilikuwa pale Kibangu, watu walipita kwa mguu Gongo la Mboto, wakapita Bangula, wakakanyaga mpaka Kisopo, wakapita hiyo mpaka Tondoroni, wakakanyaga mpaka Kiluvya kwa mguu. Wakapandisha Kibamba kwa mguu. Bwana, sio mchezo bwana. Watu wamepotezana na watoto wao, wakatokea Kibangu, chomwa Kibangu pale kanisani kwangu. Sasa hapa bomu linaweza likafika pia. Hapa kanisani sio kwamba bomu halifiki. Kaulize Rwanda wanajua. Kwa hiyo tukiwa na amani, watu wa siasa watengeneze haki na amani, sisi viongozi wa dini tunafurahi. Na wenzetu wanaoingia huko wazungumze mambo ya haki na amani, sisi viongozi wa dini tunafurahi. Wanasiasa tunawatakia mema. Amani ipatikane nchini na haki itendeke, injili ihubiriwe.
Mchungaji, nikushukuru na nikutakie pia uendelee kuwatumikia wananchi vyema.
Namshukuru Mungu. Naitakia serikali hii mafanikio,